Vile vile ni mwalimu na ndiye jaji wetu mkuu siku ya leo. Mie ni wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Na bila kupoteza muda, mtazamaji, ni watambulishe wanafunzi walio hapa jukwani wanaunga mkono kutoka shule ya wasichana ya St. Rita Kiaragana. Yupo Cynthia Muya, yuko wapi? Aha, yupo Priscilla Wamboi na vile vile yupo Margaret Wangare. Hawa watakuwa wakiunga mkono mada hiyo. Upande wangu wa kulia wapo mabingwa kutoka shule ya kitaifa ya Baricho, Haron Brian, yupo Derrick Ndonga na Arnold Rware. Aha, hao ndio watakaokuwa wakiendesha mjadala huu. Na nitakuwa naanza moja kwa moja. Kumbuka kama kawaida, kila mwasilishaji ana dakika zake 3 kuweza kutoa hoja yake, vile vile kuitolea maelezo na mifano zaidi. Walio hapa kwenye hadhira vile vile kwenye awamu ya pili mtakuwa mkipata nafasi kuwapiga jeki wenzenu hapa jukwani. Lakini kwa sasa nitoe fursa kwa wanaounga mkono mada hii, tumpate mwasilishaji wa kwanza. Kumbuka dakika zako 3 zinang'oa nanga sasa hivi. Karibu.
Nashukuru kwa kunipa fursa hii ambayo umeweza kunipa. Kwa majina ni Cynthia Moya kutoka kidato cha 4 kutoka shule ya Mtakatifu Rita ya Kiaragana. Ningependa kuunga mjadala ambao unasema kuwa kozi za kiufundi zaongeza ajira nchini. Kozi ni mafundisho ambayo mtu hupata ili kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Kozi hizi vijana wameweza kujiimarisha katika sekta tofauti tofauti kama vile ususi, ujenzi, useremala. Na pia ningependa kusema kuwa kozi hizi za kiufundi zimewezesha wakulima kuweza kuzindua mashine ambayo inafanya kazi za kupanda na pia kunyunyizia mimea kuwa rahisi. Kama tukiweza kutumia mfano kama mashine ambayo hutumika Mwea, hii hufanya mimea mazao kuweza kuongezeka katika nchi na kufanya vyakula viweze kupatikana kwa wingi. Ningependa pia kusema kuwa kozi hizi za kiufundi zimewezesha madini pia kuweza kutumika kuweza kutengeneza vitu ambavyo msichana huweza kutumia kuweza kujirembesha na pia hata wanaume kuvaa kama vile saa, na pia na wasichana kuweza pia kuvaa ushanga.
Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Ni mwasilishaji wa kwanza kutoka timu inayounga mkono timu ya wasichana ya St. Rita Kiaragana. Kwenye mjadala tunapiga makofi au tunapiga miguu? Haya, tupige miguu basi. Asante sana. Nitatoa nafasi kwa upande huu wa pili wanaopinga mada hiyo inayosema kwamba kozi za kiufundi zitaongeza ajira nchini. Tumpate mwasilishaji wa kwanza. Kumbuka dakika zako 3 zinang'oa nanga sasa hivi.
Kwa jina langu ni naitwa Haron Brian, mwanagenzi toka shule ya Baricho, na ningependa kupinga mada hii kuwa kozi za kifundi zinaongeza ajira nchini. Kwanza kabisa, bila kubanaga muda, tutaingia katika walemavu, watu ambao hawajiwezi, ambao wameweza kuwa na masumbufu katika maisha yao. Tukiangalia walemavu ni adinasi kama nchi mwingine yoyote, lakini kazi zao, amali zao zinaweza kutumbukia nyongo pale ambapo katika sekta kama kutengeneza stima, mtu asiye na mikono atatengenezaje stima? Vile vile tukitoka kwa walemavu tutaingia katika uongezaji wa kazi nchini pale ambapo tunapata katika kozi hizi tunapounda barabara, mbona iweje nchi kama Uchina zinaletwa nchini? Iweje basi nchi kama hizo zinaletwa Uchini kufanya kazi hizi hizi ambazo vijana wetu wanaweza kufanya? Mbadala, tukiendelea, kazi za kiofisi zinaweza kung'ang'ania cheo, lakini utapata kuwa watu wengi wanakimbilia kazi za kiofisi. Iweje na hivyo basi mada inasema kozi zinaongeza nyanja nchini za kazi. Iweje kuwa watu wengi wanaendelea kupigania kazi za kiofisi? Asante.
Naam, mtazamaji, nikukumbushe tu, Nikukumbushe tu kwamba unazidi kutazama kipindi hiki cha Tasnia ya Elimu, hoja zinazidi kudondoshwa. Tunawashirikisha wanafunzi kutoka shule ya wasichana ya St. Rita Kiaragana hapa, hapa katika kaunti ya Kirinyaga. Vilevile wapo wavulana kutoka shule ya kitaifa ya Baricho. Tunayo mada inayosema kwamba kozi za kiufundi zitaongeza ajira nchini. Kumbuka pale nyumbani una fursa ya kuchangia kwenye kipindi hiki kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye Facebook tuko live TV47 Kenya, Twitter ni @TV47News na @Kilemi_Andrin. Kumbuka baadhi ya vipengele wanavyoangazia majaji wetu siku ya leo ni uzito, ukipenda uhalisia wa hoja, vilevile ufasaha na uelewa wa mwasilishaji, usanifu wa lugha na vilevile ukakamavu, muonekano na matumizi yake ya muda. Natoa nafasi ya pili kwa timu ya wasichana inayounga mkono. Tupate mwasilishaji wa pili. Dakika zako tatu zinang'wananga sasa hivi.
Asante sana nahodha wetu kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuunga mada yetu ya siku ya leo kuwa kozi za kiufundi zitaongezea ajira nchini. Kwanza, zinawasajili wale ambao hawakuweza kupata nafasi, hawakuweza kupata alama ambayo wangeweza kujiunga katika vyuo vikuu. Kwa hivyo wanapata fursa ya kwenda kujiunga na hizi kozi za kiufundi kama vile upishi, wanaweza kwenda kufanya kazi hizo na wanaweza pia kuanzisha kazi hizo, kwani mtu anaweza kuanzisha hizo kazi akitumia asilimia kidogo sana ya pesa. Na pia katika hizi kazi za ufundi zinakuwa watu ambao wanaweza kupata elimu fulani ambayo wamepewa katika shule hizi ambazo za shule za upili, kisha wanakuja wanaweza kuendeleza kutumia huo ujuzi. Na mwisho kabisa ningependa kusema hao watu ambao wanazoanzisha hizi kazi za ufundi wanachangia sana katika ukuzaji wa uchumi katika nchi, kwani wanapopata hizi hela wanaweza kupata kulipa ushuru katika nchi ili waweze kuikuza nchi yetu ya Kenya. Asante.
Asante sana. Amekuwa ni mwasilishaji wa pili kutoka timu inayounga mkono mada hii inayosema kwamba kozi za kiufundi zitaongeza ajira nchini. Mwasilishaji wa pili kutoka timu inayopinga, timu ya wavulana kutoka Baricho.
Hamjambo, hamjambo wanafunzi, hamjambo tena. Jamani, siwasikie hamjambo. Oh, bila kupoteza muda wowote, kwa majina naitwa Derek Donga. Mnavyosikia hapo, mi ni mwanafunzi kutoka shule ya upili ya Baricho. Swala kuu katika mjadala huu ni kuhusu mada ambayo ashaifahamisha pale kuhusu kozi za kazi za kiufundi zinaongeza ajira nchini. Mimi kibinafsi nitapinga mada hiyo manake katika tukiwa nyumbani mimi hupenda kutagusana na watu. Nilipokuwa nyumbani nilipita karibu na seremala. Si unajua kozi za kiufundi mojawapo ni za kiseremala. Bwana huyo alinihadithia kuwa ana changamoto nyingi katika kazi yake. Kwa mfano, mapato yake anayopata si ya kila siku. Kwa mfano, kuna siku ambayo ataweza kuuza bidhaa zake na kuna siku ambayo atakosa kuuza bidhaa. Kwa hivyo mimi swala langu la kupinga kuhusu mada hili ni kuwa kozi za kiufundi haziongezi nafasi za ajira. Manake kama hapa tukiuliza mtu hapa, kila mtu anataka kupata kosi yake ambayo anataka kufanya university. Wengi wetu tutakimbilia kusema kuwa tunataka matabibu, marubani na mahasibu. Hakuna mtu ambaye hapa atasema kuwa anataka kuwa seremala ama msusi ama yote vile. Kwa nini? Mapato, si ndio? Mapato ambayo mtu hupata katika kozi ambayo anafanya. Ukienda shule ya upili, usahii tukimaliza tunaenda vyuo vikuu. Hizo vyuo vikuu kila mtu atabombea katika sekta ambayo anataka kufanya. Kwa hivyo wengi wetu hapo tunataka kuwa matabibu, wahandisi, lakini sio sote tunataka hizo kozi maana zina mapato mengi. Hizi kazi ukiangalia kwa mfano katika janga la corona, Wahandisi, wa maseremala, wa Asia ambao hujenga kwa mawe, hawakupata kazi sana, maana janga la corona liliwaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano, wakati huo watu wengi walishughulikia swala la afya zao. Kwa hivyo mambo kama ujenzi na kazi zingine ambazo zinahusisha maseremala hawakuzipa nafasi kubwa, kwani wakati huo kila mtu alikuwa anataka kujikinga kutokana na janga hili. Kwa hivyo mimi swali langu, mapato ndio humfanya mtu kuchagua kozi ambayo anataka, na kuhusu kozi za kiufundi hazina ajira manake. Alafu kuhusu swala la mapato, maseremala kwa mfano, ukiwa seremala alafu unafanya kazi yako pale na upati pesa kila siku, utaisha nguvu, hautaweza kuendelea na kazi hiyo. Kwa hivyo utaanza kushughulikia swala ambazo zitakupa pesa kwa haraka. Kwa hivyo mara nyingi unapata watu wengi, kwa mfano maseremala huko vijijini, wanaingia katika vikosi vya kiuhalifu, manake maishani pesa muhimu. Kwa hivyo wao huangalia kazi ambao zitawapa pesa nyingi. Kwa hivyo kama hauna mapato ya kutosha, unajipata umeingizia vikosi za uhalifu ili upate pesa za kutosha kujikimu kimaisha. Sina jambo lingine la kusema ila kuwashukuru wanagenzi wenzetu hapo, wanafunzi na TV47 kuandaa mijadala hii. Mnavyojua kwamba mijadala haijakuwa ikiandaliwa kwa miaka mitatu iliyopita, maanake COVID iliathiri. Kwa hivyo mimi nawapa shukrani waandalizi, TV47 pia. Sina jambo lingine la kusema. Asante.
Asante sana. Karibu nikukatize, muda wako ulikuwa unakimbia sana, lakini nitoe nafasi kwa timu hii ya wasichana ya St. Rita Kiaragana. Kumbuka dakika zako tatu zinang'oa nanga sasa hivi, tumpate mwasilishaji wa tatu tena wa mwisho kabla hatujavuka upande huu.
Naam, asante sana nahodha wa kipindi hiki kwa kuweza kunipa fursa hii. Kwa majina ni Margaret Wangare kutoka shule ya upili ya wasichana ya St. Rita Kiaragana. Ningependa kuiunga mada hii mkono kwa kusema kuwa kozi za kiufundi zinaongeza ajira nchini. Je, zinaongeza ajira kiaje? Meona vijana wengi ambao wanaweza kuenda kusomea katika kozi hizo, wanaweza kurudi manyumbani mwetu. Na je, wanarudi kufanya nini? Wanarudi kuvikusanya vitu ambavyo vinaonekana kwa jamii yetu kama havihitajiki. Mfano, iweje leo uende ununue chuma fulani ambayo ulikuwa unataka kutumia katika ujenzi, baadake ikuwa haiwezi kutumika. Watu wengi hufanya nini? Huenda na kutupa nini chuma hizo. Baadaye wale vijana ambao wameweza kuenda kuhitimu katika vyuo hivyo wanakuja huku wanaanza kutununulia hivyo vyuma na vichupa vidogo vidogo ambavyo vinaweza kutupwa hapa na pale. Wanaenda wanaziuzisha vizuri katika viwanda ambavyo vimeweza kufunguliwa na vile ambavyo wameweza kuajiliwa. Wanaenda wanazipeleka huko, wanaweza tengeneza matenki, pia wanaweza tengeneza vijisanduku ambavyo vinatumika na wanafunzi hapa shuleni. Pia wanaweza kutumia kutengeneza majiko ambayo yanatumika nyumbani kupika. Naam, bidhaa hizo wataweza kuaje, wataweza kununua kutoka kwetu aje, na ni wanafunzi ambao wameweza kuhitimu shule na hadi hawana mtaji wa kuanzisha biashara. Wanaweza kuenda kuchukua mkopo katika mabenki, wanaweza kupewa mkopo ila hadi waweze kujianzisha biashara zao wao wenyewe. So lazima vijana hao waweze kutumia ule ufasaha ambao wameweza kupata katika vyuo hivi kuendeleza jamii yetu na hata kuendeleza ajira. Asante.
Asante sana. Naona hoja zinazidi kudondoshwa, usanifu wa lugha pia unazidi kudhihirika. Nimesikia neno mtaji umetumika pale. Mtaji ni nini? Mtaji ni nini? Labda atueleze mwenyewe hapa.
Ni zile pesa ambazo unahitaji ili kuweza kuanzisha biashara au jambo lingine.
Aha, asante sana. Tuvuke upande huu tupate kusikia kutoka kwa mwasilishaji wa mwisho. Dakika zako tatu zinang'oa nanga sasa hivi.
Wetu kwa kunipa fursa hii. Jina langu ni Arnold Ruare kutoka shule ya upili ya wavulana ya Baricho. Ningependa kupinga mada isemayo kuwa kazi za kiufundi zinaongeza ajira nchini. Kwanza kabisa tunajua kuwa kazi hizi na kazi za kiofisi kuna ushindani mkubwa. Hasa hata wale wanaomaliza masomo yao katika vyuo vikuu na pia wanafunzi hao huenda wakazidunisha kazi hizi.
Wao huziona kama kazi zisizo na hadhi, kazi zilizo na mapato kidogo. Wengi wao hata bidhaa hizi zinazosemwa hapa zinazotengenezwa huku na wafanyakazi wa huku nchini, watu hukimbilia bidhaa zinazotoka nchi nyingine na kuja kuzitumia kwa kuhofia na kuzidunisha kazi hizi, kwa sababu bidhaa hizo huenda watu wengi huziona kama zisizo na maana ukilinganisha na zile tunazonunua huko nje. Na pia hizi au okay. Na okay. Asanteni.
Naam, asante sana. Tumempata mwasilishaji wa mwisho kutoka timu inayounga mkono, inayopinga mada hiyo ni timu ya wavulana ya Baricho. Upande huu wamekuwepo wa shule ya St. Rita Kiaragana. Mjadala wetu leo ni wenye mada kwamba kozi za kiufundi zitaongeza ajira nchini. Kufikia hapo, mtazamaji, tumefika tamati ya awamu yetu ya kwanza ya kipindi hiki. Kumbuka kwenye awamu ya pili wanafunzi walio kwenye hadhira hii vilevile watakuwa wakipata nafasi kuwapiga jeki wenzao hapa jukwani. Nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kimeletwa kwako na runinga hii ya TV47 kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Mount Kenya na vilevile taasisi ya mafunzo ya Equip Africa. Tunapunga unyunyu kidogo, lakini salia papo hapo, tukirejea tunarejea na mengi zaidi.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Here, like you see, these are the fabrics we use for the sofas. Yeah, there are different types of fabrics.
Sabak.
This is the best way to go. Eat color, eat raw, like this is alive.
Well, 2022 is behind us. 2023 is here with us. What are your plans? We here at TV47's Morning Cafe have great plans for you. We're talking about information, we're talking about entertainment, we're talking about the greatness for the year. So make sure that you're always with us every morning.
Kwa mwonekano wao hauwezi ukajua waliopitia. Kwa sura zao zinapong'aa hauwezi ukafahamu changamoto zao. Nyuma yao ipo stori na historia. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kuweza kuwafahamu kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Nami Elizabeth Mutuku.
Your health matters, and Body Garage is here to guide you on it.
Someone's, after using the medication, the virus number of the HIV in someone's body will start to go low.
My medication, wherever I go, I must make sure I'm committed to my medication. Yes. And I should watch what I'm eating. I should not just eat from everywhere or not just eat anything.
We talk mental, physical, and spiritual health. Join us every Thursday at 8 p.m. Lover of farming? Well, Kilimo Diaries is your home for different farming ventures, crops, animals, and so much more. Every Sunday. With a new year comes endless possibilities, and as we continue to tell the stories of those abled differently, do make Sure to join us on Beyond the Limit every Saturday at 7:30 p.m.
Hamjambo wanafunzi wenzangu.
Hatujambo.
Asante nahodha wa kipindi hichi kwa kunipa hii fursa ya kuunga mada inayosema kozi za kiufundi zinaongeza ajira nchini. Kwanza nitasema hivi, vijana ambao wanaenda shuleni kupata haya mafunzo ya kiufundi wanaweza huo ujuzi ambao wanaupata wanaweza kuanzisha biashara ambazo zitavutia biashara zingine kufunguliwa, hivyo basi wanaongeza ajira humu nchini. Tena hao vijana wanatumia mali ghafi ambayo iko huku katika sehemu za mashinani katika kuendeleza hizo biashara, hivyo kuwapa hawa wakulima wadogo nafasi na kuwapa pia ajira ambayo wataweza kujiendeleza nayo katika kimaisha. Pia vijana ambao wangebaki mtaani wa kirandaranda na pengine kuingililia uvutaji wa bangi, pia tabia ambazo ni hasi, wanaweza kujiunga na kukaa wakiwa wanaendeleza kazi, hivyo basi watapata kipato na kuinua maisha yao. Tena pia hicho kipato ambacho wanakipata pia wanavutia wenzao ambao pia wamo huko nje na kuendeleza biashara zao. Asanteni.
Asanteni. Aha, tumpate yule binti pale, kinasa sauti hicho kivuko upande huu kwa wavulana wa shule ya Baricho tunaposikia hoja kutoka kwa yule binti pale. Aha, nyanyuka.
Asanteni kwa kunipa fursa hii. Nami naitwa Shariden Kemani katika kidato cha 4 kutoka shule ya Mtakatifu Rita ya Kiaragana. Ningependa kuunga mjadala huu una mada kozi za kiufundi huongeza ajira nchini. Hivi ni kwa mfano, wanafunzi ambao wanasoma kozi hizo wanaweza kupata ajira kama walimu ili kuwafunza wanafunzi wengine ambao wanataka kuendelea na kazi hizo za ufundi. Hivi walimu hao wanaweza kujiendeleza kimaisha namo mshahara wanaopata. Asanteni.
Aha, asante sana. Tupate mwasilishaji wa kwanza kwenye hadhira upande huu wa wanaopinga. Kumbuka mjadala wetu hii leo ni wenye mada kozi za kiufundi zitaongeza ajira nchini. Kinasa sauti kiwapi? Aha.
Naam, asanteni kwa kunipa fursa hii adimu kama wali wa daku wa Ramadhan. Kwanza ningependa kusema kazi za kiufundi hazijaimarika kiteknolojia kama kazi za ofisini, hivi basi zinadharauliwa. Kwa mfano, wakati wa janga la uviko wa 19 liliposambaa Kenya, kazi za kiufundi zilisimamishwa ili uviko 19 isisambae, lakini kazi za ofisini zilirejea kupitia mitandao na kompyuta. Hivi basi wanaofanya kazi za kiufundi kipato chao kilikatizwa. Na ningependa kumuuliza Bi Cynthia, madini ina nini kuhusu kazi za kiufundi? Na mpinzani mwenzangu, upishi haihusishi kazi za ufundi, na pia upishi ukisema ni kazi za ufundi utakuwa umenoa, kwa sababu upishi ni kozi kuu sana nchi, kozi sana dunia nzima, kwa sababu inahitaji karo nyingi sana. So hivi basi utakuwa umekosea. Asanteni.
Asante sana. Tumpate mwasilishaji mwingine kutoka timu hiyo. Aha, kinasa sauti kimfikie. Zungumza.
Asante kwa kunipa fursa hii kupinga mada inayosema kuwa kazi za kiufundi zinaongeza ajira nchini. Katika kazi za kiufundi unapata kuwa kuna ukosefu wa walimu wanaofunza taalamu za kazi za kiufundi, kwa kuwa walimu hawa wanaenda kufunza kozi za kazi kama za udaktari na kozi za ofisini. Kwa hivyo unapata kuwa Wanaoelekea kufanya kozi za kiufundi watapata walimu walio na tajriba na utaalamu wa kufunza kozi hizi. Kwa hivyo hadi wanapoenda kufanya kazi watatupa vifaa vinavyofanya kazi kama zinazoajiriwa kutoka nchi nyingine.
Asante sana. Tumepata wawasilishaji wawili kutoka kila pande. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba ni mjadala wenye mada kozi za kiufundi zitaongeza ajira. Wanaochuana hapa ni wanafunzi kutoka shule ya wasichana ya St. Rita Kiaragana, vilevile wavulana wa shule ya kitaifa ya Baricho. Upande huu kwenye hadhira tupate wawasilishaji wengine wawili. Wa kwanza kabisa pale nyuma naona mkono umenyoshwa, kinasa sauti kimfikie haraka upesi. Vilevile pale katikati naona mkono umenyoshwa, tupate kinasa sauti. Aha, tuanzie hapa kisha tutampata yule pale nyuma.
Asante Bi Kinara kwa kunipa fursa hii ya kuunga mkono kozi za kiufundi zinaongeza ajira. Haya, ningependa kumwambia mwasilishaji wetu aliyesema kuwa watu wa kukuja kutoka nchini Kenya na pia wanapokuja wanatupa fursa ya kuajiriwa kuwa wafanya wanaosaidia katika ujenzi wa barabara. Naamini unajua ni si kila mtu anatoka nchini China, pia walio Kenya wanafanya hiyo kazi. Haya, kozi za kiufundi zinaongeza ajira wakati ambapo katika kampuni wanaosema kuwa wanakimbilia kazi za kiofisi, walio kampuni wanahitaji waliosomea kazi za kiufundi ili kulijenga kampuni hilo kwa mfano, na pia kuwapa vifaa ambavyo watavitumia. Na pia kazi za kiufundi zinawapa kozi za kiufundi zinawapa walio walemavu fursa ya kujiimarisha hadi kama si kwa kazi zote, wanapewa fursa ya kufanya kazi ambazo wanaweza kuzifanya. Asante.
Asante sana. Aha. Kinasa sauti kinapopita pale nyuma tumpate mwasilishaji kutoka shule ya wavulana ya kitaifa ya Baricho. Tusikie hoja zako ni zipi.
Amjambo. Amjambo tena.
Hatujambo.
Kwa majina ni Steven Ikwa kutoka shule ya upili ya Baricho. Ningependa kupinga mada ya leo nasema kuwa kozi za kiufundi zimeongeza ujira katika nchi. Kazi zinazotokana na kozi hizi hazipati usaidizi wa kutosha kutoka kwa serikali kuu. Si kitu cha kushangaza ukipata kuwa ushuru unaotozwa kazi hizi za ufundi ni juu sana. Ukilinganisha na mapato yenye hizi kazi zinapata, utapata kuwa wanafinyilika hawa watu. Kisha pia wakati wamekosa ama wako na pesa adimu za kulipa ushuru, huwa wanasababishwa kudidimiza nambari ya wafanyakazi ambao walio nao. Hii husababisha ajira kuwa ndogo, ama kwa zile mbaya mbaya, kesi mbaya mbaya, au hizi kazi hufungwa. Hizi kazi zinapofungwa, waliokuwa wameajiriwa na hizi kazi hutokomea mbali. Pia kuna shida ya serikali kuleta watu toka nje ya nchi kama wa China ama pia Waamerika kufanya kazi hizi zinazotokana na kozi za kiufundi. Hivyo wale waliosomea kozi za kiufundi hawachaguliwi kutenda hizi kazi.
Haya, bingwa elekea upande huu, manake kamera iko upande huu.
Pia nilikuwa nasema kuwa hawa wanao serikali inatoa wafanyikazi kwa mawazo kuwa watafanya kazi kwa njia ya juu kuliko waliosomea huku nchini. Hii husababisha waliosomea hizi kozi kukosa ujira. Asante.
Asante sana. Upande wa wanaunga mkono St. Rita Kiaragana, yule binti pale nyuma, una kinasa sauti? Haya, ukimaliza umpishe pale nyuma.
Asante Bi Kinara kwa hii fursa. Ningependa kuunga mada inayosema kwa kozi za kiufundi zinaongezea ajira nchini, hasa walimu wanaofunza katika vyuo vya kiufundi hupata ajira ambapo wanatekeleza mafunzo haya kwa wanafunzi ama vijana wale ambao wanajifunza kozi hizi. So kwa hivyo hawa walimu kozi za kiufundi zinawapa fursa ya kuajiriwa walimu ambao waliobobea katika kozi hizi ambapo wanakuwa wakiwafunza wanafunzi wale. Asante.
Asante. Pitisha kinasa sauti pale nyuma tupate kusikia kutoka kwa yule binti ambaye anatoka timu inayounga mkono ya shule ya wasichana ya St. Rita Kiaragana.
Bi Kinara, kwa majina ni Muhindi Robai, na ningependa kuunga mada ya mjadala leo kuwa kozi za kiufundi zaongeza ajira nchini. Tukiangalia kuwa sekta ya kozi za kiufundi kama jua kali, vijana wengi wameajiriwa katika hii sekta. Pili ni kuwa si kila mtu ana uwezo wa kusoma, si kila mtu ana uwezo katika masomo ya kiakademia. Tukiangalia vijana wengi wanaozurura huku mitaani wakitafuta kazi, wanatafuta kazi za kiofisi. Lakini katika sekta ya jua kali, sekta zingine tunaangalia tunaona kuwa kozi za kiufundi zaendelea kuongeza kazi nchini. Tukiangalia tena mashine zinazotumika katika kazi za kiofisi, waziduzi ni wale wale wanaofanya kazi katika kozi za kiufundi. So mimi kwa hivyo naunga mkono, nasema kuwa kozi za kiufundi zaongeza ajira nchini. Tukiangalia tena tuone vijana wengi wanaotumia mihadarati wakijiingiza katika kozi za kiufundi hawataacha kutumia mihadarati, waingie katika na waendelee kukuza ushuru katika nchini. Tukiangalia tuone kuwa ushuru unaotolewa kwa wale wanaokuwa na kazi za kiafisi uko juu kuliko ushuru ulio katika kozi za kiufundi. Tukiangalia tuone serikali yetu ya Kenya siku ya leo, kiongozi wetu asema kuwa anataka kuinua kozi za kiufundi ziongeze ajira nchini, ndo watu wengi wanaangalia sana sana kozi za kiufundi na kozi za kiafisi hazina kazi maana mingi kuliko kozi za kiufundi. So naunga mkono, nasema kuwa kozi za kiufundi zinaongeza ajira nchini. Asante.
Asante sana. Upande wa wanaopinga, timu Baricho, tupate kusikia hoja zenu.
Naam. Naam,
Naomba usipige kinasa sauti, tayari kiko sawa eh?
Naam, jina langu ni Fanuel Muhindi Wanda kutoka shule ya upili ya wavulana ya Baricho. Na kwanza natoa shukrani kwa kunipa fursa hii kupinga mada isemayo kozi za kiufundi zitaongeza ajira nchini. Kwanza, kozi hizi za kiufundi, kwanza unapoangalia vizuri, wananchi wengi wanatoa mitazamo hasi. Wanatoa mitazamo hasi kwa kozi hizi za kiufundi, kwani wakati wa kutafuta kazi, kazi hizi za kiufundi zina mapato ndogo ukilinganisha na kazi za ofisi. Hivyo watu wengi wanakimbilia kazi za ofisini, kwani kazi hizo zina mapato ya juu ukilinganisha na kazi za kiufundi. Vile vile watu ambao wanafanya kazi za ufundi kutokana na mapato madogo wanaweza kuanza kuingilia uhalifu pale wanaweza fanya wizi, na kwa kufanya hivyo, naam, wanaweza kuingilia wizi, na jambo hilo linaweza kusababisha kutokuwa na usalama nchini. Naam, kulingana na maoni yangu, watu wangefaa kutafuta kozi ambazo zina mapato ya juu kiasi ili Ili kuimarisha usalama na pia kuzuia uhalifu. Naam, asante.
Asante sana. Tumpate mwasilishaji mwingine yule. Aha.
Kwa majina najulikana kama Lewis Peter kutoka shule ya upili ya Baricho. Na ningependa kuwaunga ndugu zangu kupinga mada hii kwa sababu watu wengi wanaofanya kazi hizo za kiufundi, mfano mwashi, anapobeba jiwe katika wanapojenga nyumba anaweza umia na mapato anayopata ni kidogo. Anapoumia hatakuwa na pesa za kujisaidia hospitalini, na familia yake je, nani atakayewatunza? Yeye ndiye anayejivunia na kusaidia familia yake, lakini kutokana na kazi hizi ameumia, hana uwezo. Nani ataangalia familia yake? Pia uchumi, wengi wanaona kwa kazi hizi malipo ni kidogo. Uchumi unapokuwa mgumu hawatapata wateja. Hivyo basi wengi hawataonelea kufanya hiyo kazi na watakata tamaa. Hayo ndio maoni yangu. Asanteni.
Asante. Mpe kinasa sauti yule bingwa pale nyuma yako. Aha, alinyosha mkono.
Ningependa kuunga mkono. Jina langu kwa majina ni Ernest Mwangi Kimani kutoka shule ya upili ya Baricho. Ningependa kuunga mkono kupinga samahani kwa kusema yale ya kuwa wanaofanya kazi hizi za kiufundi hawana bima ya afya ukilinganisha na wenye wanafanya kazi za kiofisi. Na unapata kama rafiki yangu alivyosema pale kuwa mwashi anapoumia hana bima na hana hela, japo anaendelea kuumia kuliko wanaofanya kazi katika sekta ya ofisi. Wanapougua maradhi wana bima ya kusaidia hapo. Alafu tuna swala lingine la ijapokuwa tuna wataaluma wanaofanya kazi za kiufundi, nchi bado inaagiza bidhaa kama jembe, panga kutoka pande za ughaibuni, ijapokuwa tuna wataaluma ambao wanaweza tengeneza vyombo hizi kutumika katika nchini. Asante.
Asante. Tumpate mwasilishaji mwingine mmoja kutoka shule ya wasichana ya St. Rita Kiaragana. Kinasa sauti kiwapi? Aha. Tusikie kutoka kwake.
Hamjambo wanafunzi wenzangu. Kwa majina ni Diana Maina kutoka kidato cha 4, shule ya Mtakatifu Rita Kiaragana. Ningependa kuunga mada ambayo inasema kozi za kiufundi zinaongeza ajira nchini. Kwanza kabisa kumuuliza mwenzangu swali hili, ambapo uliposema kuwa hizi kazi za kozi hazina maana nchini. Je, sote tukienda ofisini nani atatengenezea madawati, masanduku, pia vitu tutaketia wapi tutakapokosa maseremala humu nchini? Tena ambaye amesema yule ambaye anafanya hii kazi ya kozi akiumia hatapata bima ama atapata afya nzuri. Utapata yeye anapoumia anaweza kwenda hospitalini na kumwona daktari haraka na kwa kuwa ni maumivu madogo. Lakini angalia kama mtu kama rubani anapofanya ajali na ndege, si hatabaki, hakuna ambaye amewahi kunusurika katika ajali ya ndege. Pia tena ambao wanafanya kazi za kozi wanapata faida kubwa kwa kuwa hawana watu wa kugawanyiza na wao hiyo hela. Manake kazi ni yeye ambaye anaianzisha na kuiendeleza yeye mwenyewe binafsi. Kwa hivyo faida ambayo anaipata ni kubwa kushinda ya ambaye anagojea mwisho wa mwezi, kama vile daktari na mwalimu anagojea mpaka mwisho wa mwezi ili apate kipato chake. Lakini huyu mwingine wa kazi za kozi anaweza kupata hela kila wakati. Kwa hivyo yeye anapata hela zaidi, atapata zaidi, lakini anapata hela nyingi, na kwa hivyo anaweza kuendeleza maisha yake na kuyainua maisha yake. Asanteni.
Asante sana. Aha. Hoja zinazidi kudondoshwa mtazamaji, tunazidi kuwashirikisha wanafunzi wa shule ya wasichana ya St. Rita Kiaragana Vilevile wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana tena ya kitaifa ya Baricho hapa ni katika kaunti ya Kirinyaga. Na tumefikia tamati ya awamu yetu ya pili, lakini kwenye awamu ya tatu na tena ya mwisho tutakuwa tunapata kusikia kwa walimu wetu ambao pia ni majaji wetu siku ya leo. Tutakuwa tukipata kujua mbivu na mbichi. Kumbuka katika kila mashindano lazima pataibuka mshindi na mshinde, na hivyo basi hapa tutakuwa tukipata kujua ni akina nani walioibuka washindi na vile vile tutapata kujua ni akina nani waliokuwa wasemaji bora zaidi. Nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka shule hii ya wasichana ya St. Rita Kiaragana na kimeletwa kwako na runinga ya TV47 kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Mount Kenya na vile vile taasisi ya mafunzo ya Equip Africa. Kwa sasa tuna punga unyunyu kidogo, lakini tukirejea tunarejea na mbivu na mbichi, tutakuwa tunapata kusikia ni akina nani wameibuka washindi kwenye mjadala huu wetu siku ya leo. Siende mbali.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Here, like you see, these are the fabrics we use for the sofas. Yeah, there are different types of fabrics.
7.
This is the best way to go. It color, it raw, like this is alive.
Well, 2022 is behind us. 2023 is here with us. What are your plans? We here at TV47's Morning Cafe have great plans for you. We're talking about information, we're talking about entertainment, we're talking about the greatness for the year. So make sure that you're always with us every morning.
Kwa mwonekano wao hauwezi ukajua waliopitia. Kwa sura zao zinapong'aa hauwezi ukafahamu changamoto zao. Nyuma yao ipo stori na historia. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kuweza kuwafahamu kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Nami Elizabeth Mutuku.
Your health matters, and Body Garage is here to guide you on it.
Someone's, after using the medication, the virus number of the HIV in someone's body will start to go.
My medication, wherever I go, I must make sure I'm committed to my medication. Yes, and I should watch what I'm eating. I should not just eat from everywhere or not just eat anything.
Walionyesha usanifu wa lugha, iwapo hoja zile zilikuwa na uzito wa aina yake, iwapo wanafunzi waliweza kutumia muda wao ilivyostahili, na iwapo tuliweza kushuhudia ukakamavu kutoka kwa wawasilishaji. Nitakuwa nampisha Mwalimu Macharia. Mwalimu, una dakika zako chache kuweza kutoa mchango wako kwenye kipindi, labda kutukosoa tulipokwenda mrama. Baadaye nitakuwa nampisha Bilusi, na mwisho kabisa tutakuwa tunapata kusikia kutoka kwa jaji wetu mkuu Bwana Wambugu Yusuf. Mwalimu Macharia.
Asante sana kwa wafadhili wetu, walimu na wanafunzi. Hamjambo. Kwa majina ni mwalimu wa shule ya upili kule Kerugoya, tunajiita St. Faustina, na ninataka kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na mjadala huu. Kwa upande wa wale walikuwa wanaunga mkono wana Kiaragana St. Rita, na acha niseme kwamba wanafunzi hawa wamejitayarisha vilivyo. Walikuwa tayari, yani walikuwa ange sana kwa mjadala wenyewe. Kwa masuala ambayo wametilia shime sana, masuala ambayo yalikuwa makuu au maudhui yao makuu yalikuwa baadhi ya yafuatayo, kwamba hivi vyuo vya kiufundi vinakuwa vitega uchumi, hivi kwamba watu ambao wamejiajiri katika hizi sekta wanalipa ushuru na kuwa wanainua uchumi nchini. Vile vile walishadidia kwamba wale wanafunzi wanapomaliza kidato cha nne na kutopata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu kufanya hizi kozi tunazozijua za ambazo si za kiufundi, yani za kiofisi. Wanapata fursa katika hivi vyuo vya kiufundi na mwishowe wanapata kupata posho lao. Vile vile kuna mmoja mwasilishaji kwamba alisema hawa wanaojiingiza katika hii sekta wanapata nafasi ya kutumia bidhaa upya, samahani, kwa Kiswahili mwafaka tunaita kuchakata tena mali, kuchakata, yani recycling ni kuchakata. Sasa hawa watu wana mchango mkubwa, kwa sababu wakishafanya vile pia tutapata wakipata mchango katika kuboresha mazingira. Vile vile kazi hizi za kiufundi ilisemekana kwamba zina mtaji mdogo, yani hela ambazo zinahitajika kuanzisha kazi hizi si za juu. Kwa hivyo mtaji wake ni mdogo, mkulima mdogo na walio wengi ndio ambao watajiingiza katika hii sekta na watanufaika. Itakubalika kwamba hizi sekta huongeza ajira hasa kwa vijana, na ni jambo ambalo limetiliwa maanani sana na hiki kikundi cha wanakiaragana. Mmoja wao alisema kwamba asilimia kubwa ya vijana hupata ajira na husaidia familia zao wanapojiajiri katika hizi sekta. Kilimo hakikusahaulika. Wakasema kwamba wavumbuzi wa mitambo na mashine, wakapeana mfano wa huku eneo la Kirinyaga kule Mwea kuna mashine ambayo imegunduliwa na hawa wanaofanya kazi hizi rejareja, na wakaweza kusaidia katika uvunaji wa mchele. Mbali na hayo, ningependa kuongezea mawili matatu kwamba ni jambo ambalo litaenda bila kusahaulika kwamba hata ukiangalia katika hiki chumba vitu vingi ambavyo tunatumia vimetengenezwa na watu hawa wa vyuo vya kiufundi ama wale ambao wamefanya kozi za kiufundi. Ukiangalia samani ambazo tumekalia tunazitumia hapa ni za kazi ya kiufundi. Ukiangalia mazulia kule, mapazia, hizi kazi zote ni za kiufundi. Si lazima uende chuo ukajua kushona zulia kama lile ama pazia kama ile. Kwa hivyo ni jambo ambalo linawezekana kama kuna hivi vyuo. Vile vile ukiangalia mitihani ya miaka ambayo imekuwa hapo awali, kwa mfano mwaka jana wanafunzi ambao walipata alama ya D ya chini kwenda A, kutoka D ya wastani, D ya chini na A ndio waliokuwa wengi zaidi. Sasa swali ni je, hawa watu wataenda wapi? Bado ni ndugu zetu na lazima tuwapatie nafasi, na nafasi iliyopo hapa pengine ni kwenye vyuo vya kiufundi. Kumbuka hawa watu wasipopata ajira, mwishowe watakuja kujichukulia vya wale ambao walienda vyuoni wakafanya kozi zao. Hebu tafakari, kuwe na watu wachache ambao wamefanya udaktari, urubani na kozi zingine za nguvu kama mnavyoziita, kisha watu wengi hawana ajira. Matokeo ni kwamba kutakuwa na uozo wa kijamii, wizi utazidi, kutakuwa na utovu wa usalama, watu watatekwa nyara na mambo kama hayo. Kwa hivyo vyuo hivi vinatuepusha dhidi ya mambo kama hayo. Nikitamatisha, kule nchini Rwanda kuna mvumbuzi ambaye inasemekana hakwenda chuo, lakini huyu ni mvumbuzi ambaye amevumbua vifaa ambavyo havitumii umeme. Amevumbua televisheni, amevumbua simu tamba, amevumbua ndege na kuvumbua magari ambayo haitumii stima au umeme. Huyu ni mtu ambaye hakwenda chuoni kama waliokuwa wanapinga wakisema. Kazi za kiufundi zinaboresha ubunifu. Kazi za kiufundi zinaboresha ubunifu. Na omba kukomea pale, lakini mjadala ulikuwa wa kufana. Hongera sana.
Asante sana Mwalimu Macharia. Tumpate Bi Lucy kutoka shule ya wasichana ya St. Rita Kiaragana. Mwalimu, mchango wako kwa kifupi tu kwenye kipindi, labda tulikosea wapi ambapo wakati mwingine tunafaa kujikosoa.
Haya, asante sana mwakilishi wa kipindi. Kwa majina ni Sitilusi, mwalimu wa Kiswahili kutoka shule ya upili ya Mtakatifu Rita.
Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru waliotuhusisha siku ya leo, wanafunzi kutoka shule zote mbili. Lile la kwanza pale ambalo pia tuliona likiwa la kushughulikiwa, kuna hoja ambazo zimetajwa. Kwa mfano, hoja ya kwanza ya mtazamo hasi, hasa nikirejelea upande waliokuwa wakipinga kwamba kozi za kiufundi zinaongeza ajira nchini. Kirejelea hapo, tukiangazia ulimwengu wa sasa, kuna lile la mtazamo hasi kwa wanajamii. Wanajamii wanachukia zaidi ikifikia ni masomo ya kiufundi, huku wakichukulia kwamba ni masomo ya wale ambao hawajaelimika zaidi. Hivyo basi unapata wale ambao wanashughulikia zile ajira ni wachache. Lingine ni lile la mitandao ya kompyuta kushughulikia zaidi masomo ya kiakademia. Hivyo pia pale unapata kuona ya kwamba masuala ya kiufundi hayajaangaziwa zaidi. Kulikuwa pia kuna pia hoja zingine zinaendelea kuchangia kupinga hii hoja ya kwamba kozi za kiufundi zinaongeza ajira nchini. Hasa waledi wale wa kufundisha kozi hizi ni wachache mno humu nchini. Hivyo unaona hata wale ambao watakuwa wakimalizia wakizifahamu pia watakuwa wamepungua. Hivyo kupatia kipaumbele wale ambao watakuwa wameangazia masomo ya kiakademia. Kozi za kiufundi pia zinafahamika katika jamii. Ukienda pengine pale mitaani, fundi wa stima ni wengi. Kwa hivyo inachukuliwa ni kozi ya kikawaida, inakosa kuchukuliwa kama kozi ya watu ambao wako mbele zaidi katika ulimwengu, hivyo kutopatiwa kipaumbele. Tuangazie, kuna ile hoja ambayo tulipatiwa na wanafunzi kutoka ile shule ambayo ilikuwa pia inapinga mada hii, hoja kuhusiana na walemavu. Walemavu kwa mfano wale ambao hawana mikono, wengine ambao pia hawapati kuona, hawa tutawasaidia vipi? Wanasaidiwa zaidi na masomo ya kiakademia ukilinganisha na masuala ya kiufundi. Pia tuangazie wakati wa janga la corona kulikuwa vipi? Ulipata kuona masomo ya yale ya kiufundi lilikuwa ni tishio hata kuhudhuria kazini, ingawa kirejelea kwenye mitandao kazi za kiakademia bado zilikuwa zinaendelea. Hayo tu ndio ambayo nitaongezea kwa wakati huu, ingawa pia tuna hoja nyingine ambayo ilitajwa ingawa haikuelezwa zaidi. Masomo ya kiakademia ndio msingi mkuu wa kazi zote. Hata kazi za kiufundi zenyewe zinahitaji masomo ya kiakademia pale mwanzoni, sababu hata huyo ambaye anamaliza kidato cha 8 akiingilia hizi kozi mwenyewe pia lazima awe na msingi mkuu ambao ni masomo ya kiakademia. Ni kwa hayo kwa sasa. Pia tushukuru waliokuwa wametayarisha hiki kipindi wakiwa na muungano wa Mount Kenya na pia Equip Africa. Asanteni sana kwa kufika.
Asante sana Mwalimu Lucy. Tumpate Mwalimu Wambogo Yusuf. Wanafunzi mko tayari? Kwa mbivu na mbichi, sio? Haya mwalimu, nafasi ni yako sasa.
Naam, asante sana Andrine. Yote yamekwisha kusemwa na majaji wenza. Ila ningetaka kuchukua fursa hino pia kuungana nao katika kushukuru wanafunzi kutoka shule zote mbili, kutoka St. Rita Kiaragana na hali kadhalika mabingwa wadogo kutoka Baricho kwa kuchangia mada yetu ya leo. Ninajua kwamba mada hino ni korofi, ni mada ambayo inaweza ikazua mjadala mpana usiishe leo. Yote tisa wameweza kila mmoja akijaribu kuvutia ngozi upande wa kwake akiamba ngoma, wameweza kuleta mada ama hoja ambazo zimekwisha kuzungumziwa na walimu wenza. Niruhusu nitaje tu mawili matatu kuhusu matumizi ya lugha. Kwanza ningetaka kuwavulia kofia wanafunzi hawa kwamba ufasaha na usanifu wa lugha unasikika kwa wingi tu sana, na vile vile hoja ambazo zilikuwa zinatolewa kama ulivyosikia zina uzito wake. Wanafunzi walikuwa wakakamavu kwamba hayupo yeyote ambaye alikuwa anatetemeka kama unyasi nyikani wakati wa upepo. Walikuwa wenye ukakamavu, lakini labda changamoto zaidi imeonekana upande wa matumizi ya muda kwamba hayupo mwanafunzi hata mmoja ambaye alitumia muda wake ambao alikuwa amepewa. Dakika 3 zile za wawasilishaji wakuu na dakika 2 za wale ambao wako kwenye hadhira hazikuweza kutumika. Yote tisa hoja tulizisikia. Nimesikia vile vile msamiati ambao una ladha sana, unasikia mitazamo hasi, ile negative perception kuhusu kazi hizi za kiufundi. Nimesikia istilahi za kibiashara vile vile zikitumika kama vile kipato, kama vile mtaji. Nikasikia Mbingwa akisema kwamba kazi hizi ni adhimu na kadhalika. Na kwa sababu sitaki kurudia mengi kwa sababu ya saa, ningetaka tu kusema kwamba kama majaji tumeweza kutunuku alama kwa kutumia vigezo ambavyo ulikuwa umeviweka hapo awali: uzito wa hoja, ufasaha, usanifu, ukakamavu na matumizi ya lugha. Kama jaji binafsi nikapata alama yangu ya jumla, na baada ya kupata ile alama yangu ya jumla, vile vile tukatafuta alama ya jumla kutoka kwa majaji wengine, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Jumla, nitaanza na wale ambao walikuwa wanapinga mjadala huu au mada hii, shule ya upili ya wavulana ya Baricho wakazoa jumla ya alama 56.1. Tuwapigieni makofi. Alafu kwa wale ambao walikuwa wanaunga mkono shule ya upili ya wasichana Kiaragana wakazoa alama 63.6. Na kwa hivyo katika mada hii shule ya upili ya Kiaragana wakaimbuka washindi. Makofi kwao. Naam, asante sana.
Haya, asante sana Mwalimu Wambogo Yusuf, shukran kwako Mwalimu Macharia na Bilusi. Asanteni sana wanafunzi wa shule ya wasichana ya St. Rita Kiaragana na hongera kwa ushindi huo. Asante sana wavulana wa shule ya kitaifa ya Baricho kwa kushiriki kwenye kipindi. Wanasema asiyekubali kushindwa si nani? Haya, sote tumejifunza, au sio? Kwa sasa ni waalike wawakilishi kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya na taasisi ya mafunzo ya Equip Africa tupate kuwazawadi walioshiriki kwenye kipindi si rahisi, au sio? Tupate kuwazawadi Brian na Irene, naomba mje hapa jukwani na zawadi tulizonazo kwa wanafunzi walioshiriki kwenye kipindi. Tuwapigie makofi wanapopokea zawadi zao tafadhali, tusiwe na kinyongo, sio? Haya. Huyo ni nani? Haron Brian. Derek. Aha, Derek apokee zawadi yake, tumpigie makofi. Arnold. Arnold. Aha. Na Haron Brian. Tumpate nani tena? Irene kutoka Equip Africa akiwapokeza mabinti hawa kutoka shule ya wasichana ya St. Rita Kiaragana, Cynthia Muya. Tumpigie makofi. Priscilla Wamboi na Margaret Wangari. Asante sana. Mtazamaji, mie sina la ziada, nimekuwa wako Andrine Kilemi. Kumbuka kipindi hiki kitasalia kwenye mitandao yetu ya kijamii, unaweza ukazidi kukifuatilia pale, mchango wako pia unakubalika. Asante sana kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, wakiwemo wapiga picha na waelekezi, vilevile walimu na usimamizi wa shule hii ya wasichana ya St. Rita kwa kuwa wenyeji wetu. Na sina la ziada, ninahitimisha kipindi hiki. Tupatane tena juma lijalo saa na wakati kama wa leo, tukiwashirikisha wanafunzi wengine kwenye kipindi hiki hiki cha Tasnia ya Elimu. Kumbuka lengo kuu ni kukuza lugha ya Kiswahili na elimu kwa jumla. Kwa heri kwa sasa.
We value your